Viongozi sisi ni watu ambao tunaweza kupatana. Nimefurahia sana wito ambao umetoa hapa Mheshimiwa MCA wetu Bokani. If all MCAs will speak the way you have spoken, mimi ni mtu mzuri sana. Kuita mkutano ndio kazi yangu. Katibu mkuu wa chama anahakikisha mikutano inafanyika, si ndio? Niko tayari hata kesho mkisema tuketi tuzungumze kama viongozi, niko tayari. Na kabla huu mzozo ufike mahali umefika, Sifuna huyu ambaye anazungumza mbele ya Mwenyezi Mungu, unajua siwezi kudanganya nikiwa kwa wajomba zangu. Mimi wakati mmoja hao MCAs wakaniita wakasema iko shida, kuja tuzungumze. Nikachukua ndege nikaambia msichana yenu bye, naenda Kakamega, akanituma hata na salamu. Kufika usiku yenye kuamkia mkutano, wakanipigia simu wenyewe hawa, hawezi sema sahi, lakini wenyewe wakanipigia wakaniambia, Sifuna usikuje, tuko Mombasa. Mara ya pili, Mheshimiwa Governor, wakaniandikia barua wenyewe wakasema kuna mgogoro hapa ndani ya assembly, kuja utatue. Kwanza waliniandikia barua wakasema, oh, tumefanya changes kwa assembly. Nikasema kabla mfanye hizo changes, tunaweza keti tuzungumze, tujue shida iko wapi. Wakaniambia kuja. Governor, kwa mara ya pili nikaambia dada yako kwaheri, akanituma hata na salamu zako, akasema vile atanimiss. Mimi ndio huyo nimekata tikiti ya ndege, nimekuja mpaka Kakamega, mkutano inafika, kuna wale wamekuja, wengine hawajakuja. Sasa najiuliza tu kama kiongozi. Mimi I respect all leaders. Governor, I know you are a very busy person. Tukipanga huu mkutano ambao umeitisha mheshimiwa, nataka mnihakikishie kwamba tutafanya mkutano mmoja na tumalize mambo yetu.